Wangu ni katika lile lile swala. Nadhani kama vile vile ulivyozungumza, najua limeisha, au wewe unasemaje?
Ni kweli mdogo wangu, lakini wao wananilazimisha mimi kurithiwa, ila mimi aka sitawakubalia kabisa.
Mbona mama wengine rahisi? Alafu mama, mimi nimekwambia olewa na mzee Bondo ili kuepusha kulisiwa.
We Sadi wewe, hivi wanataka nikufanyaje wewe? Mbona unanifuatafuta na maneno wewe? Toka hapa, sitaki hata kukuona na maneno yako machafu machafu haya.
Haya, mimi nakwambia olewa na mzee Bondo, lakini mzee Bondo akikuoa ndio vizuri.
Suna laana wewe. Kwenda kwenda zako na maneno yako machafu hayo.
Hivi dada, mimi nataka nikuulize, hivi huyu mzee Bondo mwenyewe anaomzungumzia ni huyu mzee wa hapa juu huyu?
Ndio huyo huyo mzee.
Haya dada yangu, mimi ngoja nikuache kidogo.
Haya kaka, karibu sana mdogo.
Haya.
Mamu, najua wewe mzuri. Ndio maana unamchanganya mzee Bondo yani. Yaani mzee Bondo yani unamchanganya. Sema nini wewe mzushi bwana? Mzushi jana mzee Bondo jana akakusubiri mpaka basi. Sasa ndo nini?
Wewe unajua mimi mke wa mtu lakini.
Ah. Mke wa mtu nini bwana?
Yaani ukiona hivyo nimekuja nimetafuta sababu mpaka ya kuja.
Ah, sababu za nini bwana? Wewe mwenyewe mume wako anakutafutiaga sababu, mbona anatembea na lizi wewe ujue?
Ah.
Eh? Ah, tuachane na hayo. Vipi leo sasa? Utakuja leo? Eh? So kila siku unakula tu kisamvu kisamvu. Nini wewe mdogo wewe? Unabadilisha mboga mboga ni mzee Bondo. Wewe bwana.
Wewe ushaanza maneno yako wewe.
Acha wewe sasa maneno yangu mimi.
Mimi sipendi, unajua maneno yako ya namna hii.
Ah, wewe.
Unafanya nini hapa? Yaani wewe kazi yako kwa hiyo wanawake watu, si ndio?
Jamani.
Mume wangu,
Eh? Yaani kazi yako. Twende huko nayo nyumbani. Ah, twende huko.
samehe mume wangu, samehe mume wangu.
Yaani unakaa unakodea kodea una I say.
Samehe mume wangu, samehe mume wangu, samehe mume wangu, samehe, samehe mume wangu, samehe.
Twende kwanza huko usio. Ah, inuka twende twende huko, inuka.
Mama, hivi unalionaje hili swala ambalo limesambaa hapa kijijini kuhusu mwanao Sadi?
Mimi naona Sadi mmemchukia sana katika kijiji hiki chote. Sadi hamumpendi mwanangu. Eh? Kwani wewe ulikuwa hujui kama Sadi aliumwa sana? Eh?
Mama yangu, sio kwamba wanamchukia, lakini kwa lile analolifanya hapa kijijini huwezi ukasema kwamba wanamchukia na aliendani na ugonjwa wake, kwa sababu mimi naona
Mama, Sadi wangu yala. Yala Sadi.
Si nilisema? Nimekwambia mama mbishi. Umefanyaje tena sasa?
Unamtonisha bwana wewe. Muone kama kaumia huyo. Pole mwanangu. Pole, nenda kalete dawa. Sadi.
Mama, haya mimi nilisema.
Mama hapa mimi nimekula kuna kukata mkaa kule. Mtu umekuja umenitoboa hapa.
Pole pole mwanangu.
Muongo. Mama, mimi nilikwambia huyu mwanao.
Mungu vipi wakati mimi tunakata mkaa kule na wewe?
Hivi Sadi, kwa nini unamtia pressure kila siku mama yako?
Kuvumiliana nawe mpenzi, nitakuvumilia. Mume wangu, rafiki yako mzee Bondo, unaona jinsi alivyobadilika.
Amekuwaje? Mbona yuko kawaida tu?
Yuko kawaida, mtu anachukua wanawake za watu, alafu mbaya zaidi anamtuma Sadi.
Sasa mke wangu, hayo ni mambo ya mtu binafsi. Mimi siwezi kuyaingilia.
Mambo ya mtu binafsi ya mtu anayechukua wanawake za watu au lenu moja.
Hayo ni mawazo yako. Mimi naona na hii kazi nayo kusaidia umenichoka. Doris, unajua furaha unajipa mwenyewe. Furaha kama hizi, binti kama wewe. Si unajua ujana unarudi yani.
Lakini mimi naogopa sana. Yule ni mkeo.
Sasa yule mzee anakusumbua kitu gani jamani? Unapokuwa kwenye issue kama hizi wewe, acha tule maisha bwana.
Msuya.
Ah, kijana wa zamani huyo.
Nakuona.
Kwa raha zako.
Bwana, tumetulia kidogo hapa.
Sana.
Naona uko dada mchanga hapo.
Sana. Si unajua tena ng'ombe azeeki maini.
Kweli bwana, acha tubadilishe mboga kidogo.
Ah, haswa. Ni kweli. Acha na sisi tuende chimbo maana da.
Acha sisi tubadilishe mboga bwana.
Ngoja na sisi tuende kwenye chimbo letu maana yake da.
Hizi ndo raha za kijijini bwana, sio sijui uende mahali ulipe nini.
Namtumia sana Sefu. Au kwa sababu Sefu nimemwona akili zake haziko sawa. Watu hawatojua.
Wewe unafikiri Sefu kama sio kuwa kuhani wa kimataifa mambo singekuwa hadharani?
Hai, Doris mwanangu wewe na umri huo uliokuwa nao, nasikia tunatembea na mzee Msuya. Hivi kweli jamani?
Mzee Msuya?
Hey.
Mimi nitembee na mzee Msuya mama? Yule mzee nampeleka wapi?
Sasa unaniambia nampeleka wapi? Ina maana alioniambia mimi hana akili, si ndio?
Inawezekana. Labda inawezekana atakuwa ametaja mtu mwingine ukafikiria ni mimi. Sio mimi mama.
Ah, nyewe watoto wa sasa hivi mna midomo, mna midomo. Hebu angalia umri uliokuwa nao unatembea na yule babu. Unatafuta kitu gani? Eh? Hamna hata akili hata kidogo. Ah, jamani. Hey. Yaani tofauti kabisa.
Dada yangu Itailo. Shikamoo.
Marahaba.
Wapi tena? Mbona nakuona unajikongoja mdogo mdogo?
Naenda kanisani hapo.
Naenda juu kwenye ibada. Haya bwana, ngoja mimi nifike huku mbele huku. Haya haya.
Sunyae.
Naam, Bitailo.
Nakuona wakawaka unaenda wapi?
Kawaida tu Bitailo.
Niambie.
Niambie huko unasemaje huko?
Huku kwema kabisa.
Sasa Bitailo, bana nimekuona. Unajua Bitailo, mmeo anatembea na mdogo wangu Doris. Tena anamtumia Sefu.
Mume wangu huyu huyu.
Ndio. Kwa hiyo mimi naona hilo swala mlifanyie kazi.